Ambayo tunaingia kupokea himizo la siku ya leo, na nikitumai ya kwamba tutaweza kubarikiwa tena kwa sana.
Mhm.
Na msikilizaji, tuko hapa kwa ajili ya kuomba na kuombeana, na pia wakati huu tunachukua hii fursa ili tuweze kupokea neno la Bwana katika kila hali.
Ndio.
Na siku ya leo kuna fungu ama pia kuna kitu ambacho ningetamani tuweze kupokea ama kama himizo, na kutoka hapo msikilizaji tutaweza kubarikiwa tena kwa sana.
Ndio.
Lakini kabla ya mambo yote tutaweza kuomba. Mtakatifu ishie juu mbinguni, tumekuja mbele zako jioni hii ya leo. Asante kwa upendo, asante kwa ulinzi, asante pia kwa uwezo umetuwezesha pale tumetagusana na wasikilizaji, na pia wametuambia pale nyimbo ambazo wametamani, na pia tumeweza kuwachezea pale katika kila hali. Wakati huu tunapopokea neno lako, tuomba ya kwamba uweze kutubariki, uweze kutufanya tuelewe vyema. Nimejishusha ili uweze kuinuliwa na pia uweze kubariki msikilizaji wanapoendelea kuisikiliza. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen, amen.
Siku ya leo msikilizaji na mwenzangu pale Pastor James, nimekuzoea kama Karaoke lakini ni sawa, Mureithi.
James. Mhm. Mureithi, Mureithi.
So Pastor, siku ya leo tutaangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Mhm. Ndio.
Na unapata ya kwamba this book of Kumbukumbu la Torati wengi wameizoea kwamba ni speech ya nani huyu?
Mhm.
Ni speech ya Moses ambaye anahubiri ama alikuwa anahubiria washiriki wa Israeli na kabla waingie to the promised land.
Mhm. Israeli. Ndio.
Na unapata ya kwamba akiendelea kuzungumza na wao, yeye alijua ya kwamba hataweza kuingia pale.
Ndio, ndio. Mhm. Mhm.
Na on that process alikuwa sure ya kwamba hata kama hataingia, Mwenyezi Mungu ako na yeye, na Mwenyezi Mungu aliplay that role ya kumzika.
Mhm. Ndio.
Na ukisoma pale 30 kuendelea mbele hapo, hiyo verses za mwisho pale ama chapter 1 ya mwisho pale, utaona jinsi Musa alikuwa anazikwa ama aliweza kuzikwa na Yoshua akatake over.
Mhm. Mhm.
Na siku ya leo mpenzi msikilizaji, ningetamani tuweze kuingia kwa jambo fulani ambayo imetusumbua sana.
Mhm.
Na hiyo jambo ni ile unapata ya kwamba mimi na wewe tunasema ya kwamba siwezi, siwezi, siwezi. Yaani I can't spirit ambayo tuko nayo pale katika maisha yetu. Na siku ya leo ningetamani msikilizaji pamoja na mwenzangu pale Mureithi tuweze kuangalia hiyo Kumbukumbu la Torati 1:1 tusome pale 30.
Mhm. Mhm.
Na kwa wale ambao wanapenda ungependa kusoma yote, utaanzia pale fungu la kwanza uweze kuona jinsi gani Musa anaanza kunarrate ama kuanza kupeana speech ya kwake in form of a sermon, kuja kwa in form of mahubiri kuja kwa Wanaisraeli. Na unapata ya kwamba akifika 30 kuna assurance ambayo yeye anapatiana kwa Wanaisraeli ili wasiweze kukata tamaa, kwa sababu unapata ya kwamba wewe kama Mureithi umezoea mzazi wako anakusomesha, anakufanyia kila kitu pale.
Mhm. Ndio.
Hata sasa ukimpigia kwamba unahitaji pesa, atakutumia pale, kwa sababu umemwamini ya kwamba yeye ndio mzazi ambaye atakusaidia kila hali.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na sasa hivi unapata ya kwamba Musa anaongelesha Wanaisraeli kupitia kwa hilo fungu, na hilo fungu ndio tutazungumzia siku hii ya leo.
Wanaisraeli.
Inasema vipi?
Ndio. Na kitabu ni Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 30 inasema, Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu.
Amen.
Amen.
Siku ya leo mpenzi msikilizaji, unapata ya kwamba kuna jambo ambalo Musa anaambia Wanaisraeli ya kwamba kwa lugha ya Kimombo neno linasema ya kwamba the Lord your God who goes before you will himself fight for you just as he did for you in Egypt before your eyes.
Mhm.
Hivi kwamba Mwenyezi Mungu alitenda mambo mengi kuonyesha ya kwamba Wanaisraeli, kuonyesha ya kwamba ako na Wanaisraeli pale katika kila hali. Na ndiposa siku hii ya leo tunaarifiwa ama tunazidi kukumbusha ya kwamba Mwenyezi Mungu bado ako na sisi, tusiweze kukata tamaa pale katika kila hali.
Mhm.
Na ndiposa jioni hii ya leo a time has come tuweze kuambiana wote ya kwamba hii roho ya kusema ya kwamba I can't, I can't iweze kuisha ndani ya maisha yetu.
Ndio. Mhm.
Unapata ya kwamba it attacks our self control. I can't resist.
the battle. Hivi kwamba unapata ya kwamba kuna wengine ambao wako na ile spirit ya kwamba wameshajiwekea kwa mind ya kwao ya kwamba hawawezi kufanya jambo fulani, hawawezi kunena jambo fulani, hawawezi kuombea wenzao pale katika kila hali ama katika kila jambo. Lakini wakati huu jioni hii ya leo imefika ya kwamba tuweze kusema ya kwamba I can't spirit iweze kuisha ndani ya maisha yetu. Mbona ninasema hivyo? Unapata ya kwamba hata mtoto mdogo ama mwanafunzi amefika hiyo state anasema ya kwamba kwenye hii hesabu I can't manage kufanya hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwenye hii shule siwezi kaa kwa mwalimu fulani anifunze niweze kuelewa. Unapata ya kwamba at the end inamuaffect, anaanguka pale mtihani na pia si vyema pale katika kila hali, ama kila jambo pale.
Mhm. Ndio.
Na unapata ya kwamba hii I can't spirit imeshambulia watu wengi sana, na pia inashambulia kujidhibiti kwetu, hivi kwamba mtu anasema ya kwamba siwezi kupinga chupa ama siwezi kufanya nini, I can't resist a battle.
Mhm.
Hivi kwamba wengine wanasema ya kwamba siwezi pigana pale vita vyangu nikaweze pale, ni heri tu niweze kuachana nayo pale. Na tunakumbusha ya kwamba vita vyote ambavyo tuko navyo si vya kimwili wala damu, bali ni vya kiroho pale.
Ndio. Mhm.
Unapoomba Mwenyezi Mungu atazidi kukusaidia pale. Kwa kitu kingine pale kazini ama karia yako kwako, unapata mwingine anapokuwa pale kazini anasema ya kwamba siwezi fanya hii kazi ya watchman, siwezi fanya hii kazi ya utopasi, siwezi fanya hii kazi ya ukulima pale kwa njia moja ama nyingine.
Mhm.
Lakini jioni hii ya leo tumekumbushwa ya kwamba hii roho ya kukataa ama kusema ya kwamba siwezi, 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 tunastahili tuweze kuiacha pale. Pengine pale kwa ndoa kuna mtu anatusikia jioni ya leo anasema ya kwamba hawezi msamehe, hawezi jisamehe, hawezi samehe mtoto wake, hawezi samehe mke wake, hawezi samehe mume wake. Jioni ya leo tunaambiwa ya kwamba I can't spirit inastahili iweze kuondoka maishani mwetu, kwa sababu tumepewa assurance ya kwamba katika hiyo fungu ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuongoza.
Mhm.
Na ndiposa kwa lugha ya Kimombo inasema ya kwamba the Lord your God who goes before you will himself fight for you. Hiyo ni assurance ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake atakupigania pale katika kila hali. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba hiyo roho ya kwamba I can't ama siwezi, siwezi pale inastahili kuisha ndani ya maisha yetu.
Mhm.
Na unapata ya kwamba tukikuja pale kwa imani yetu ama our faith, unapata ya kwamba kuna wengi ambao wanasema ya kwamba I can't believe on God, I can't believe God cares for me. Kuna wengine ambao wananisikiliza jioni hii ya leo wanasema ya kwamba maisha ambayo napitia pale, challenges ambayo napitia pale kwa njia moja ama nyingine, ni kama Mungu hana haja na mimi na hata pia hanijali.
Mhm.
Lakini nataka kukumbusha jioni hii ya leo, that spirit tunafaa kuiondoa ndani ya maisha yetu, kwa sababu Mungu hujali. Na ndiposa kuna wimbo ambao unasema ya kwamba oh yes, He cares, I know He cares.
I know. Yes.
His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long night dreary, I know my Savior cares. Hivi kwamba mpenzi msikilizaji, Mwenyezi Mungu wetu anajali pale katika kila hali.
Ndio.
Kwa ishu yoyote ama changamoto yoyote pale unapitia, tunakumbusha ya kwamba Mungu wetu anajali pale. Na ndiposa tunafaa kuweza kuondoa hiyo spirit ya kusema ya kwamba I can't. The phrase loito, unapata ya kwamba kwa kimombo hiyo phrase ya kwamba I can't imetokea pale loiters on the corners of this disagreement and also despair. Unapata ya kwamba hiyo neno ya kwamba siwezi siwezi, msemo huo huteleza ama huteleza kwenye kona ya kukatishwa tamaa na pia kukata nini? Kukata tamaa. Huwa inakaa pale katika ile hali ya kukatishwa na kukata tamaa.
Mhm.
Unapata ya kwamba pia kama kungekuwa na watu ambao wangeweza kukata tamaa wa kwanza, ingekuwa Joshua.
Ndio.
Hivi kwamba Joshua alikuwa na ile nguvu ama uwezo ya kuweza kukataa pale, ile kuongoza pale Wanaisraeli, lakini aliweza kusema ya kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kunichagua, Ni heri niende nikaongoze Wanaisraeli.
Mm-hmm.
Unapata ya kwamba kuna excuses mingi sana Joshua angetumia kuja kukataa pale kuongoza Wanaisraeli.
Ndio.
Excuse ya kwamba ya kwanza, Musa amefariki, atafanya aje?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakumbuka pia ni relative pale. Nakumbuka pia wamezoea Musa ambaye amewaongoza 40 years.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wilderness, imagine pia wewe kama tu nimekuambia Mredhi, uko na mzazi wako pale, umeishi pamoja, umemzoea kwa in and out for 40 good years, amefariki, sitakuwa na kuhurt.
Ndio. Kabisa.
Na ndiposa huwa tunasema ya kwamba hata pale popote unapokuwa pale kwa matanga ama unapokuwa pale unapoomboleza, sisi tunakupatia muda unaomboleza, unasema ya kwamba indeed even though nilikuwa nampenda, wacha tu apumzike kwa sababu kuna ufufuo wa pili.
Ndio.
Lakini you can imagine that process, Musa amefariki, mtu ambaye wamemzoea, mtu ambaye pia alikuwa anaomba kwa niaba ya Wanaisraeli. You can imagine of that person.
Mm-hmm.
Lakini sasa amefanya nini?
Amefariki.
Amefariki. Yoshua alikuwa na ile uwezo ya kukataa, lakini hakukataa. Pointi ya pili, unapata ya kwamba huyu bado Joshua alikuwa na ile uwezo ya kukataa kwa sababu my people are battlefield tender feet, hivi kwamba walikuwa wameshindwa pale kupigana katika vita, hivi kwamba kama si nguvu za Mwenyezi Mungu hawangekuwa wanaweza pale kupigana hizo vita tofauti tofauti. Cause pia hata Yoshua hakuwa na ule uwezo, na unaweza imagine kuongoza watu ambao wanalalamika pale katika kila hali, kulalamika pale hasa kwa vita, kulalamika pale hasa kwa chakula, kulalamika pia hasa kwa Mungu kila wakati.
Mm-hmm.
Yoshua angekuwa na ile uwezo angekataa, lakini hakuweza kukataa ile hali ya kufanya nini? Kuhubiri hiyo injili ama kuongoza Wanaisraeli. Na pointi ya tatu, kitu inanifanya ninaweza kupata nguvu zaidi hasa kwa hiyo maisha ya Joshua, unapata ya kwamba pahali penye walikuwa wanaelekea hasa hapo to the Canaan.
Canaan.
Unapata ya kwamba wale ambao walikuwa wanaishi huko walikuwa na miili mikubwa sana.
Mm-hmm.
Wanyama ambao walikuwa wanafuga pale walikuwa wakubwa, wanene pale. Na pia kitu fani ni ya kwamba walls ama kuta ambazo zilikuwa zinawachunga ama zilikuwa zime surround hiyo place ya Canaan ilikuwa kubwa sana. Yaani tunaambiwa ya kwamba foot zao zilikuwa kubwa, abnormal kama sisi wanadamu. Kuna mtu ambaye aliweza kunifunza jambo fulani, akifunza hiyo kitu akasema, anaitwa Mchungaji Mbaga, akasema ya kwamba hiyo Canaan ama hawa watu walikuwa wanaishi around hapa Afrika.
Mm-hmm.
Akakisia ama akagezi ya kwamba either kama si Tanzania ni Kenya, lakini miili yao ilikuwa kubwa. Hiyo ni research ilikuwa inafanywa. Yaani Pastor Mbaga alikuwa anazungumza hayo, na still I'm on doing that research niweze kujua hiyo Canaan ilikuwa wapi, lakini tutaweza kufahamu vyema baadaye because sina proof kwa sasa hivi.
Mm-hmm. Ndio.
Unapata ya kwamba lakini Yoshua hakuweza kukataa. Hakuweza kukataa pale kuweza kuongoza hao Wanaisraeli. Na unapata ya kwamba kwa kimombo tunaambiwa ya kwamba before he could assemble any fear, God gave him a reason for faith. Yaani unapata ya kwamba ukisoma pale Yoshua 1:2, unapata ya kwamba hata kabla ya Yoshua kuweza kuogopa pale ama kusema ya kwamba mimi ni mdogo, mimi nimezoea mtu fulani pale kwa njia moja ama nyingine, assurance ya kwanza Mwenyezi Mungu alipatia Yoshua ni ya kwamba Yoshua 1:2. Sijui kama umefika pale, tuweze kusikia.
Wacha nifike pale sahi.
Tuweze kusikia inasema vipi, lakini kwa lugha ya Kimombo tunaambiwa ya kwamba Mwenyezi Mungu akazungumza na Yoshua akamwambia kwamba arise, go over this Jordan, you and all these people to the land which I've given to them. Hivi kwamba kuna ile assurance Mwenyezi Mungu alipatia Yoshua ya kwamba amka, enenda pale na hao Wanaisraeli to the land ambayo nimeweza kuwapatia pale katika kila hali. Na hakuweza kuanza kufanya nini?
Ndio.
Kulalamika. Inasema vipi?
Inasema Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huo wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende hata nchi ni wapwayo wana wa Israeli. Ndio.
Asante sana.
Mm-hmm.
Unapata ya kwamba hiyo ni Mungu anazungumza pale na Yoshua, anamwambia amka, fanya nini? Enenda pale.
And then
Na kitu fani ni ya kwamba Yoshua hakuogopa ama hakusita sita pale, na aliweza kufanya nini?
Aliweza kusimama akaenenda pale, na ndio ombi langu ya kwamba mpenzi msikilizaji, jioni hii ya leo the spirit ya kusema ya kwamba siwezi, siwezi, siwezi iweze kuondoka ndani ya maisha yetu. Unapata ya kwamba unapata kuna wengine ambao wanasema ya kwamba siwezi fanya hivi, sina uwezo wa kuweza kuomba, sina uwezo wa kuweza kufanya kuongoza pale katika kila hali ama kila jambo. Lakini jioni hii ya leo tunakumbusha ya kwamba kuna assurance ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi pale katika kila hali na kila jambo. Ningeweza kusii pale mwenzangu nisomee pale 2:33, Deuteronomy tu ya Kumbukumbu la Torati 2:33, tusikie tu bado jinsi Mwenyezi Mungu anasema kuja kwetu jioni hii ya leo.
2
33.
Acha nifike pale. Inasema, ndipo Sihoni alipotutokea juu yetu, yeye na watu wake, kupigana huko Yahasa. Ndio.
Rudia tena.
Ndipo Sihoni alipotutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kupigana huko Yahasa.
Asante.
Ndio.
Unapata ya kwamba nimeona ni 3:22. Ni 3:22. Asante sana kwa kuisoma, ndio nimeipata pale, ni 3:22, tuweze kusikia inasema vipi.
Ndio. Nasema, msimwache kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye.
Asante.
Ndio.
Yaani usiweze kuacha Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye anatupigania pale.
Ndio.
Na tukirudi kwa ile fungu ambayo tu tulikuwa tunasoma ya Yoshua 1 pale, unapata ya kwamba hiyo land ambayo alikuwa anapewa pale si ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba si ambayo ningeweza kuwapa, ama si ya, kwa kimombo anasema the land I might, hapana. Si pia nchi anayopaswa kushinda, hapana.
Ndio.
Si nchi ambayo lazima idhibitike kuwa unastahili. Yaani kwa kimombo tunaambiwa ya kwamba not the land which you must prove worthy. Yaani Mwenyezi Mungu anawaambia kwamba nyinyi enenda pale katika kila hali. Na pia kwa mwisho pale unapata ya kwamba the land, not that the land you must earn confiscate or purchase. Hivi kwamba hiyo ardhi ambayo walikuwa wanaenda kupata pale si ya kwamba walikuwa wanaenda kuinunua ama kuweza kunyang'anya mtu kwa njia moja ama nyingine, lakini hiyo land ambayo walikuwa wanaenda kupewa ni ya kwamba walikuwa wamepewa pale, the land which I am giving them.
Ndio.
Hivi kwamba mpenzi msikilizaji, tumeandaliwa pale makao mema pale, na ni ombi langu ya kwamba mimi na wewe tusiweze kukosa katika hayo makao mema. Hivi kwamba tunaambiwa ya kwamba nimeenenda pale, yani Yesu Kristo akisoma pale, tukisoma pale John 14 verses 1 to 1, unapata ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mniaminini mimi na pia mniamini nani? Mwenyezi Mungu pale, kwa sababu ameenda kutuandalia nini?
Mwenyezi Mungu.
Makao mema pale katika kila hali.
Makao. Ndio.
Our God has gone to prepare for us a very nice place in one or another. Hivi kwamba that land which I'm giving them, hivi kwamba tumepewa pale makao mema, ama Yesu Kristo anazidi kutuandalia pale makao mema, na ni ombi langu ya kwamba mimi na wewe tusiweze kukosa pale katika kila hali. Sijui ni nini pale imeweza kukuzuilia pale katika kila hali. Sijui ni nini pale ambayo umeona ya kwamba ni ngumu ndani ya maisha yako, unaona ya kwamba hautaweza kuipata katika kila hali. Jioni ya leo tunaambiwa ya kwamba tukubali Mwenyezi Mungu atuongoze pale katika kila hali, na pia ataweza kutupatia makao mema ambayo Yesu Kristo aliweza kutuandalia mimi na wewe. Na ndio tunaambiwa ya kwamba the transaction had already happened, the land has already been transferred, the conquest was as fate a comply. Hivi kwamba Joshua wasn't sent to take the land but to receive the land God had taken. Victory was certain because the victory was God's. Hivi kwamba tunaambiwa ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ameshapigana pale vita vya kina Yoshua, na ndiposa akamwambia kwamba usiweze kuhofia pale. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba shughuli ilikuwa tayari imefanyika.
Ndio.
Ardhi ilikuwa tayari imehamishwa. Ushindi huo ulikuwa wa kawaida. Yoshua hakutumwa kuchukua nchi bali kupokea nchi ambayo Mungu aliichukua, ama alikuwa amefanya nini?
Amin.
Aliichukua. Ushindi ulikuwa wa hakika kwa sababu ushindi ulikuwa wa nani?
Wa Mungu.
Sijui mpenzi msikilizaji, Kuna vita vipi ambavyo ungetamani Mwenyezi Mungu aweze kupigania pale? Tunakumbusha ya kwamba usiweze kukata tamaa, Mungu wetu yuko tayari kutupigania pale, na pia Yesu Kristo aliweza kushinda vita hivi vyetu vyote.
Ndio, asante sana mchungaji kwa funzo hili. Na jambo ambalo nimeweza kujifunza na nitaweza kuongeza ni kwamba neno I can hutokana na mentality.
I can't, yeah?
Ndio, I can't hutokana na mentality. Wacha nieleze kwa upana kidogo. Yani yale ambayo utakayofikiria hauwezi, kwanza, yani jambo ambalo unaona kama hauwezi, kwanza unalifikiria, unaona ya kwamba hili jambo siwezi nikalifanya. Kwa hivyo una block mentality yako kwa akili ya kwamba jambo hili siwezi nikalifanya. Na ndio mfano ambao uliweza kutupa kama katika shule hesabu.
Ndio.
Una block the mentality ya kwamba huwezi hesabu, huwezi elewa hesabu. Kwa hivyo unapata hata ukajaribu mara ngapi, itakuwa ni vingumu sana, not unless you unlock the mentality kutoka kwa akili yako ya kwamba naweza.
Amen.
Kwa hivyo kama unaporelate na maisha yetu kama Wakristo, tunafaa tu unblock the mentality ya kwamba yote ambayo tunayo, yani katika maisha yetu, tunaweza yote kupitia Yesu ambaye anatutia nguvu.
Amen.
Kwa hivyo msikilizaji na bado mwenzangu Monda, tuweze ku unblock the mentality ya kwamba hatuwezi. Ili neno ili I can't haitawahi kuwa na flow katika akili zetu.
Amen.
Ndio.
Amen. Mambo ni kama hayo mpenzi msikilizaji, na sijui wewe uko na lipi ambayo ungetamani
Ndio.
tuweze kukuombea pale pamoja, ama tuweze kupokea hitaji lako la maombi ama wosia wako. Lakini kwa sasa hivi tutapokea simu yako baadaye baadaye. Nimeona kuna mmoja ambaye amekiriza tena kwa sana, sijui tupokee ndio tuweze kucheza wimbo mmoja ama vipi?
Tumpe.
Anyway, hello Baraton FM. Haya, tutaweza kucheza wimbo fulani ambao kuna mji ambayo tumeandaliwa, na mimi na wewe mpenzi msikilizaji, ni ombi langu ya kwamba tusiweze kuikosa pale katika kila hali.
Ametoweka.
Usiweze kucheza mbali.
Ndio.
Kuna mji tumeandaliwa kule juu mbinguni, kuna mji tumeandaliwa, ndiposa tunaimba lazima tujikaze kwa maombi na kulisoma neno lake Mungu wetu. Kuna mji tumeandaliwa kule juu mbinguni, kuna mji tumeandaliwa, ndiposa tunaimba lazima tujikaze kwa maombi na kulisoma neno lake Mungu wetu. Mwokozi Yesu atakuwa nasi, Mwokozi Yesu atatukirimia.
Ni za ajabu sana, upendo wake Mungu kweli ni wa ajabu sana.
Mwokozi Yesu atakuwa nasi, Mwokozi Yesu atatukirimia.
Zake Mungu wetu ni za ajabu sana, upendo wake Mungu kweli ni wa ajabu sana. Mataifa yatakusanyika kule juu mbinguni, mataifa yatakusanyika. Jiulize Hiyo Mwokozi wetu anaporudi kweli. Mataifa yatakusanyika kule juu mbinguni, mataifa yatakusanyika. Jiulize we ndugu yangu, sasa utakuwa wapi siku hiyo Mwokozi wetu anaporudi kweli?
Mwokozi Yesu atakuwa nasi. Mwokozi Yesu atatukirimia.
Zake Mungu wetu ni za ajabu sana, upendo wake Mungu kweli ni wa ajabu sana.
Mwokozi Yesu atakuwa nasi. Mwokozi Yesu atatukirimia.
Zake Mungu wetu ni za ajabu sana, upendo wake Mungu kweli ni wa ajabu sana.
Baraton FM.
Mwokozi Yesu atakuwa nasi. Mwokozi Yesu atatukirimia.
Baraka zake Mungu wetu ni za ajabu sana, upendo wake Mungu kweli ni wa ajabu sana.
Mwokozi Yesu atakuwa nasi. Mwokozi Yesu atatukirimia.
Baraka zake Mungu wetu ni za ajabu sana, upendo wake Mungu kweli ni wa ajabu sana.
Mwokozi Yesu atakuwa nasi.